How are you, sir?
I'm fine.
I'm good, and you?
I'm fine also.
Okay. What do you want to say?
Yeah, nimesikia maneno kuhusu huyu jamaa anaitwa huyu senator, sijui ni kutoka Kisii ama ni wapi. Huyu anaitwa Onyonka.
Oh, Onyonka. Onyonka is a senator from Kisii County.
Nyonga. Yeah.
Yes.
Na umemsikiaje? Naona
Senator Onyonka saa hii ameanza kuja na pressure. Na unajua ni kwa nini? Senator Onyonka anamezea kiti ya ugavana Kisii. Hmm? Na kawaida mwanasiasa yeyote akimezea kiti fulani lazima akuwe na pressure, eh? Ndio wananchi wa hiyo area waone huyu ndio mchapaka, Lakini ile hali huyo sio mchapakazi.
Mchapakazi. Kwa nini?
Sawa sawa.
Kwa nini bro? Na vile naona huko bungeni analeta mambo moto moto.
No, no. Ni sawa sawa, anafanya kazi mzuri kwa saa hii, lakini akipewa hiyo cheo hawezi fanya hiyo kazi alikuwa anafanya.
Mi naona ni mchapakazi.
Unajua wanasiasa, wacha nikwambie kitu moja. Wanasiasa wa Kenya wanapandisha pressure wakati election inaelekea, lakini after election hiyo pressure inapotea. Niulize ni kwa nini?
Ni kwa nini?
Sasa wakifika huko wakifika hapo ndani wakipata pesa, unajua huko kuna zile pesa za bursary zikitokea hizi pesa ya kutengeneza barabara, miradi mbalimbali, sasa wanakata wakiinua pressure hiyo yenye walikuwa wanatafutia kura. In fact wananchi watagundua hiyo siri ya kuiba pesa.
Na vile mi naona amegundua hii mambo ya JKIA, si unaona JKIA vile anatuletea mambo moto moto hapo.
Wacha nikwambie. Sasa wacha nikwambie, What you don't know, Mr.
Huoni anatutetea sana? Eh?
Onyonka sio yeye aligundua maneno kandarasi ya JKIA.
Eh? Ni nani kama sio yeye?
Ni mtu mwingine tofauti.
Nimemuona yeye ndiye ameleta huu mjadala bungeni.
Yeye ni kusisitiza. Sawa, yeye ni kusisitiza, yaani yeye ni kukasa kamba Ni kukasa ndio JKIA isifanya nini, wananchi wamuone.
Eh? Lakini si ndio hivyo wanafaa kutufanyia hiyo mambo, watujulishe yale ambayo hatujui na watetee, watutetee kabisa huko.
Inafaa hivyo, lakini inafaa hivyo, Inafaa hivyo, lakini alikuwa wapi kutoka kitambo? Yeye mbona akugundua hiyo maneno, anakuja kugunduliwa na mtu mwingine? Hiyo ndio swali unafaa kuuliza viongozi wetu.
Aya, na hii mambo ngine na mambo ya ukulima kutoka upande wa Kisii nasikia imekuwaje? Naona wakulima Yeah.
Najua unaongelea majani chai.